Miti hii inaweza kuishi hadi miaka 150 kabla ya safari yake kugeuka jiwe inayochukua pia miaka na miaka. Mwandishi wetu Yusuf Mazim ametembelea kijiji cha Mbati kusini mwa nchi hiyo katika mkoa wa Ruvuma, kijiji ambacho kwa mujibu wa TFS ni moja ya vijiji vichache duniani vyenye hifadhi kubwa ya miti hiyo.
Jiwe kabisa.
Ukiliona gogo lake ni jiwe kabisa. Tofauti yake na miti mingine ama mawe ni sifa hizi.
Kwanza haina mbegu, lakini hili jiwe lake unaweza ukaja wewe na wenzio watano kuinua, hii ikawa ni shughuli nyingine. Lakini hii hamna mdudu anaweza kupita hapa. Sifa nyingine huwezi ukaipata kwamba ikakusaidia ikawa mbao. Kwa watu wanaharibu sivyo ambavyo ni
Inaitwa miti mawe, miti ya jamii ya mitetereka inayogeuka kuwa mawe.
Hata sisi sasa kizazi hiki tunajua kabisa kwamba Mungu ameleta
Wananchi wa kijiji cha Mbati hapa Ruvuma, kwao miti hii ni baraka.
kutokana na Mwenyezi Mungu kadiri anavyotaka kushusha magharama.
Sio uchawi kweli?
Sio uchawi. Sio uchawi. Ni Mungu mwenyewe kapenda.
Na ambatana hapa na mwenyekiti wa kijiji Isa Mtila na afisa misitu Tunduru Debora Mwakanosia.
Ndio. Na hata hapo ukiangalia sana kule kile kingine kile pale hiki hiki. Kwa maana yake ndio huu. Kweli.
Sasa
Mbona unashangaa? Unashangaa mti kwa jiwe?
Jiwe.
Sio mti.
Kwa hakika inashangaza na ngumu kuamini.
Maana yake huu
mti tu huu hapa huu mdogo una miaka mingi sana huu.
Sasa mpaka leo gogo kama hili.
Na huu ni
Lakini inageukaje kuwa mawe? Debora anaeleza.
Manake asili ya eneo hili mizizi yake kuna mawe chini, zile minerals ambazo zinapatikana ndani ya ardhini. Sasa pale inapoanza kukua mpaka ifike miaka 50, 70, 100, 150 huko ndio unaweza kuweza kuona gogo lake. Kwa hiyo kama hichi kipande hapa tu ni kipande ambacho ni cha zaidi ya miaka 150.
Sasa wanabagua bagua watu.
Sasa bangua wanapeleka.
Wanachukua hicho.
Sasa hizi
Pamoja na maajabu yake, wananchi wa hapa wanakiri kutonufaika na miti hii.
Sisi kinachonufaisha ni hakuna bali chifu tu kwamba ugeni ukija ndo anaenda kuwaonyesha tu, jamani, sisi nyumbani hapa
anaweka kama historia,
anaweka kama historia.
Lakini serikali inafanya nini? Anarejea hapa afisa Debora Mwakanosia.
Tunashirikiana na serikali ya kijiji kwa kuwa tunawaambia, tunawapa elimu wenye viti na watendaji washirikiane na sisi kuitunza, ili watu wanapokuja kutalii wasio wanaishia kwamba wakaone wanyama tu sehemu moja, waone na ikolojia nyingine kama hizi.